Mheshimiwa Justin Nyamoga, kanuni.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika, nasimama kwa kanuni ya ibara ya 54 ya kanuni ambayo nasema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge zilizoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa tunapoongea mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Songwe na baadhi ya wilaya kama Kiteto, Kongwa zina taharuki kubwa kutokana na zao la mahindi hasa soko lake. Mheshimiwa Naibu Spika, NRFA wamepewa fedha kidogo na mahindi mwaka huu Mungu alitujalia yalivunwa kwa kiwango kikubwa. Madhara yake ni makubwa kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa kilimo ambapo maana yake ni kwamba wananchi wale hawana fedha ya pembejeo wala fedha ya kulimia. Na ikiwa tutamaliza bunge hili tukanyamaza tukaondoka, hatutaweza kusikia kauli ya serikali kuhusu kutoa fedha za kutosha ili wananchi wote ambao wamelima mahindi na wameyaweka majumbani yaweze kununuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na udharura wa jambo hili na kwa sababu tunatarajia kumaliza bunge hivi karibuni, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, amesimama, tukae, nimeshawaona kwamba mmesimama wengi kuunga mkono hoja hii. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Justin Nyamoga kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba lipo jambo halisi la dharura ambalo pia lina maslahi makubwa kwa umma, lakini pia ni muhimu, na ametaja mikoa mbalimbali na baadhi ya wilaya ambazo zimepata athari hizo alizokuwa anazisema. Sasa katika kwa matakwa ya kanuni hii huwa inabidi aeleze kwanza kama vile alivyoeleza, alafu mimi nikiridhika kwamba ni hoja ya dharura ndio nampa fursa ili aeleze sasa hoja yake tuelewe, alafu ngazi hiyo ndio wabunge mtaruhusiwa kama mnamuunga mkono au hamumuungi mkono. Sio kwa ngazi hii. Ngazi hii alikuwa anataka kuniridhisha mimi nione kama ni ya dharura au si ya dharura. Sasa nataka nimpe fursa aeleze kwa dakika 5 hiyo hoja yake, alafu ndio atatoa hoja. Mheshimiwa Justin Nyamoga, una dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa ili niweze kuelezea hoja mahususi kwa manufaa ya taifa letu, hasa wakulima, wakiwemo wakulima wa nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Rukwa, Ruvuma, Iringa pamoja na mkoa wa Songwe, lakini pia baadhi ya wilaya kama wilaya ya Kongwa, wilaya ya Kiteto na wilaya nyingine za Mbulu na nyingine zinazolima mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu kulikuwa na mavuno mazuri, ni neema ya Mungu. Zao la mahindi ni zao la chakula, lakini kwa mikoa yetu ni zao la biashara pia. Wakulima wanapolima mahindi hutegemea mahindi hayo kuuza ili kupata pembejeo za mazao, si mahindi tu kwa mwaka unaofuata, lakini hata mazao mengine. Kutokana na serikali kutoa fedha kidogo kwa NRFA, kumekuwa na taharuki ambapo wananchi wengi wanapopeleka mahindi, mahindi hayo hayanunuliwi. Kiwango cha fedha kilichotolewa ambacho ni bilioni 14 ni kidogo sana. Na kutokana na hali hiyo, kuna hali ya taharuki ambapo kama hatutajadili tatizo hili, moja, mwakani wakulima hawatalima mahindi, kwa hiyo tutakosa chakula. Lakini pili, kwa sababu sasa hivi hawauzi, Kwa hiyo hawapati fedha za kulima mazao mengine ikiwemo viazi, ikiwemo njegere na mazao mengine. Kwa hiyo huko iko shida ya usalama wa chakula inayoweza kujitokeza ikiwa jambo hili litakaliwa kimya. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo naomba kutoa hoja sasa kwamba naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tukae, wasimame wabunge wanaotaka kuchangia, na nitawapa fursa wabunge